So tunazungumzia maswala ya polio ama ugonjwa wa kupooza ukipenda, tukiwa naye Daktari David Githanga ambaye ni mtaalam wa afya ya jamii, mtaalam wa afya ya watoto na mtaalam pia ya afya ya moyo. Asante sana kwa kuungana nasi Daktari David Githanga ambaye pia kabla sijasahau ni mwanachama wa kikundi cha Rotary.
Asante.
Tuanze na swali la kwanza ambalo wengi huwa wanajiuliza, huu ugonjwa wa polio ama ugonjwa wa kupooza unasababishwa na nini?
Asante sana Mashirima. Ugonjwa wa polio unasababishwa na viini ama viruses ambazo ziko aina tatu na tunaziita wild polio virus, yani ni virus ambaye iko kule kwenye maji, na kama unatumia maji ambayo yana viini, hamjatumia choo vizuri, mambo kama yale, basi huenda ukaambukizwa. Ndio.
Na aina ya pili, umesema kuna aina tatu.
Kuna aina tatu, polio 1, 2 na 3. Okay, kuna aina tatu za polio, wild polio virus. Ya kwanza na ya pili ni kama imepungua, ya tatu ndio bado imebaki.
Na kumekuwa na maswali kuhusiana, umetaja kuwa kuna jinsi ambavyo inapatikana kwa maji. Inasambazwa kivipi? Ni kwa yule mtu kunywa maji tu anaweza kupata polio ama kuna njia zingine?
Polio ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa kutumia maji ambayo yana vile viini, virusi.
Virusi
Kwa hivyo ukitumia yale maji, kama mtu hatumii choo vizuri, ama kama vile tumeona ile habari, unamwaga maji ya taka kwenye mali watu wanatumia maji, basi utapata ile shida. Pia ukisafisha mboga na vyakula ambavyo havipikwi na kuna zile viini, huenda ukazipata, lakini hakuna njia nyingine ya kupata ile tunaita ni oral fecal, yani unaipata baada ya kula.
baada ya kula.
Na ni binadamu peke yake ndio huwa anapata ile ugonjwa wa polio.
Na mbali na kulemaa, huwa kuna athari zipi zingine zinazojitokeza mtu akiambukizwa ugonjwa huu wa kupooza?
Asante sana. Ule ugonjwa wa polio unaambukiza zile tunaita nerves. Kuna mtu ambaye anapata zile nerves na kuwa affected ama zikiwa na shida, unakuwa na shida ya kupumua. Yani unapata ile paralysis, na ndio kitambo kulikuwa na kidude tulikuwa tunaita artificial lung. Ni kama unashindwa kupumua, ni kama unazabwa kifua, huwezi ukapumua sababu zile nerves zishakufa. Kuna wengine pia wanapata ile inafanyika haraka sana, unashindwa kupumua, unakufa haraka. Kwa hivyo wale tunaona wamebaki ni wale wamepooza, lakini wale wamekufa hautajua waliuawa na nini, sababu walikufa haraka sana, hawakupata ile nafasi ya kupooza.
Na kuna ule muda kati ya wakati ambapo unaambukizwa hadi wakati ambapo tunaona zile athari zake, kama iwe ni hiyo ya mapafu ama viungo vikilemaa, huwa ni muda gani?
Ile swali umeniuliza ni kusema incubation period, ni wakati gani unapata viini, virusi, ni viini?
Na virusi.
Virusi. Virusi na wakati gani una ugonjwa. Ile ugonjwa ya virus ya viini huwa inachukua kuanzia muda siku 7 mpaka siku 14. Lakini inaanza tu kama homa homa hivi, huwezi ukajua ni nini. Alafu huenda ukaanza kuona unapooza pengine mkono ama miguu ama unashindwa na kupumua. Kwa hivyo ugonjwa wowote ambao unapata kupooza kwa njia fulani, lazima ufikirie mambo ya polio. Watu mara nyingi wanafikiria umeanguka ama una shida zingine ile ya meningitis, lakini lazima ufikirie mtoto wa kutoka miaka 15 ambaye anapooza kwa ghafla baada ya kupata kitu kama homa hivi, lazima ufikirie polio.
Na kumekuwa na kampeni nyingi tangu wakati ambapo tulikuwa watoto miaka na mikaka. Kumekuwa na kampeni ambazo watu wanaambiwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 wapeleke katika vituo vya afya wapewe chanjo ya ugonjwa wa kupooza. Sasa hivi maambukizi yamepungua kiasi gani?
Kusema kweli, maambukizi ya polio yamepungua hadi kiasi cha 99. Tumebakisha kidogo tu kuyamaliza yote, sababu ile chanjo inafanya kazi vizuri sana. Na kawaida ukipata tunafanya zile kampeni za kufanya polio ni kumaanisha ya kwamba ile polio ya kawaida watu wanapata clinic hawaendi. Kwa hivyo unakuta kuna watoto wengi ambao hawajapata chanjo, na wale kama hujapata chanjo huenda ukawa unabeba zile viini, na ukitumia choo, kama utumii choo vizuri unaambukiza wengine. Kwa hivyo ile kampeni tunafanya ni ya kujaribu tunaita mopping up, sijui kama vile unaweza kusema kwa Kiswahili, kumop up wale ambao hawajapata Na ile inamaanisha kwamba lazima watu watilie maanani hali ya kupeleka watoto clinic wanapata.
Naam. Na ile kampeni ambayo iliyopita miezi michache iliyopita, walikuwa wamesema kuwa hata kama mtoto ashawahi kupatiwa chanjo ya polio, kuna umuhimu kuwa apatiwe tena. Kwa nini?
Ni muhimu wanapata, sababu lazima unakava kila mtu. Ukibakisha hata mtoto mmoja ambaye hajapata, huenda ukapata ile ugonjwa kwa maji. Na ile sindano haina madhara yoyote, hata ukipata mara 4 5. Ni muhimu unapata ile 100% ama 99.9%, lakini si ubakisha 0.1%, sababu hata ukibakisha mmoja utapata shida.
Na mbona hii miaka yote bado hakujapatikana tiba?
Hilo ni swali nzuri sana. Hakuna tiba, lakini tiba ni chanjo. Hakuna tiba, ukipata ile ugonjwa ushapata. Tiba ni chanjo. Amerika wamemaliza huu ugonjwa mwaka wa 1980s. Walimaliza ile, hawana ile shida. Na duniani kote ni Afghanistan peke yake na Pakistan ambao wana ile shida. Hata Nigeria hawajapata ile ugonjwa miaka mitatu sasa. Ilikuwa Nigeria, Pakistan na Afghanistan. Nigeria hawajapata kwa miaka mitatu sasa. Ikifika Disemba kabla hawajapata, watasema Afrika hakuna ile polio. Kwa hivyo ile tunaweza kuzuia yale magonjwa kabisa na kufanya kile kitu tunaita eradication, kila mtu akipata chanjo. Huwezi ukawacha wengine sababu wanaishi mbali ama wanaishi zile tunaita gated community, wataki kufungua, wanashuku zile sindano ati ni mbaya zile chanjo. Chanjo ni ziko sawa kabisa.
Naam, na mchango wa kikundi cha Rotary katika kuangamiza polio ni upi?
Rotary, no, Rotary ambayo mimi ni district polio officer wa Rotary, na district ya Rotary ni Kenya, Ethiopia na South Sudan. Ilianza mambo ya polio mwaka wa 79. Mwaka 88 kukawa na ile mkutano mkubwa wa World Health Assembly, wakasema lazima tutafanya hii eradication ya polio. Na Rotary ndio ilianza mambo ya kufanya ile fundraising na wale watu wa private sector na makampuni tofauti kutafuta pesa za kujaribu kumaliza huu ugonjwa. Kwa hivyo Rotary imebaki kwa muda mrefu sana mambo ya kuchangia pesa, mambo ya wale members wa Rotary kuhakikishia watu ya kwamba ile sindano ni nzuri, haina shida yeyote.
Naam.
Na kwa hivyo Rotary imekuwa mbele na watu wengine UNICEF, WHO and so on, na Bill na Melinda Gates kuhakikisha kwamba kila mtu anapata sindano. Na tumesema pale kuna shida ya watu kupata sindano ni mahali kama Afghanistan na Pakistan. Ni nchi mbili ambazo zimepakiana na kuna shida sana zile watu sababu ya vita na shida nyingi, watu wanatembea tembea na ndio wanaambukizana pia.
Naam, na kwa takwimu tu tukimalizia, zile fedha ambazo unasema zimeweza kuchangwa katika hii miaka yote pamoja na wale watoto ambao wameweza kufikiwa, unaweza kutueleza ni wangapi?
Watoto, pesa ama watoto?
Zote mbili, pesa ambazo zimeweza kuchangisha hii miaka yote.
Pesa zimekuwa nyingi, pesa zimekuwa pengine nikiguess namna hii $800 million. Alafu wakifanya Rotary wakipatiana zile, Bill na Melinda Gates wanafanya doubling. Na ukumbuke ile si pesa tu ya kununua sindano, kufanya zile sindano ama zile chanjo zifike pale zinakwenda. Ukiangalia kwingine ni mahali hakuna mabarabara na watu wanatumia senti nyingi kuzipeleka zile chanjo. Kwa hivyo zile pesa zinasaidia kwa ile njia.
Na watoto ambao wamefikiwa.
Watoto ni wengi, tumesema mwaka wa 1988 tulikuwa na watoto 350,000 kila mwaka ambao walikuwa wanapata polio in 125 countries. Sasa ni nchi mbili tu zimebaki. Nchi mbili tu zimebaki na kesi karibu 30 namna hii. Kwa hivyo tumebakisha kitu kidogo tumalize ile ugonjwa.
Naam, asante sana Daktari David Githanga ambaye mbali na kuwa mwanachama wa kikundi cha Rotary, yeye ni daktari mtaalamu wa watoto, masuala ya moyo na pia afya ya jamii.
Nashukuru.